Okay, kwenye story namba 3, story za kufunga basi jioni yako iende salama na bando lako usilijutie, ni kuhusiana na Beautiful Eva. E bana, my sister from another mother Tanasha Donna kutoka huko Kenya alifanya mahojiano na Mpasho huko Kenya, na moja kati ya interview yake aliulizwa baadhi ya maswali na waandishi wa habari kuhusiana na ndoa na masuala mazima ya vitu vyake ambavyo anafanya kwenye muziki. Sasa mwimbaji wa muziki toka Kenya Tanasha Donna ametoa jibu la swali kwamba je, ndoa kwa mwanamuziki inaweza kumshusha mwanamuziki kimuziki? Tanasha amesema kwa upande wake haamini kama kuwa kwenye ndoa kunaweza kumshusha kimuziki. Akizungumza kwenye mahojiano yake mapya na Mpasho nchini Kenya, Tanasha amesema hilo linategemea na wanandoa wenyewe na kuingia kwenye ndoa haina maana ndio anabadilika kila kitu kwake. Na mnoti au namnukuu, alisema kwamba naamini kuwa naweza kuwa kwenye ndoa na nyota wawili, mtimize ndoto zenu, sioni tatizo lolote na hilo. Sidhani eti nikifunga ndoa lazima mambo yote yabadilike na kufanya nisiangazie ndoto zangu. Tena eti kwa sababu lazima niangazie kusimamia kwangu, inategemea na wanandoa, ameeleza Tanasha. Anamaliza kunukuu. Okay, hayo ni maneno ya Tanasha Donna baada basi ya kufanyiwa interview na kituo cha habari kutoka huko Kenya, Mpasho, na kuthibitisha kwamba ndoa haimzuilii kitu chochote. E bana, shemeji, mi nipo bana. Nimetulia na Kaniki Online, pia nipo na BW. Asante pia kwa wale wote ambao wamestream kuanzia dakika ya kwanza mpaka right now tunamaliza kinamna hii. Nikupe pia kongole kwa wale wote ambao wanazidi kusubscribe pamoja na kushare linki zetu popote pale. Lakini pia asante kwa wewe ambao sasa hivi unanifollow kwenye Instagram page, natumia kama Kaniki_Browse, kutoka kwenye mita 5895 Mount Kilimanjaro, mbunge wa mchongo right now kwenye top story, story tatu za jioni nimezikamilisha kinamna hiyo hapo. See you next time. Take love this.